Katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Tanzania Prisons wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ukijani wenye kung'aa kwa kiasi kikubwa kama majani ya mgomba ndio wenyeji wa mchezo huu Tanzania Prisons, lakini kwa upande mwingine ni Simba Sports Club, nyeupe juu, nyekundu chini, rangi ambazo zimekuwa na nafasi kubwa katika maisha yao watoto wa Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni mwendelezo wa mechi za ligi kuu ndani ya uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Lakini Ino Loemba ambaye kaachiwa hapo, aina kuuseti ule mpira, nyanyuliwa ule mpira kwenye nafasi kwenda kuweka header! Selemani Mwalimu, wote header zinamtosha dakika 18 tu kuwapa utangulizi wekundu wa Msimbazi. Assist yake ya kwanza Ino Loemba ni mpira ambao unatua kwenye kichwa cha Selemani Mwalimu kuwapa bao la kutangulia Simba. Prisons wanaruhusu bao la 15 kwenye neti zao. Haioni clean sheet tena Musa Mbisa. Chanongo poteza ule mpira tena, Chanongo anachukua Chama, anapiga mtu tobo, anaondoka Chama. Selemani Mwalimu kata pasi kumtafuta Shomari Kapombe. Shomari anawekwa chini, penalty! Simba wanapata mkojo wa penalty. Kwisha ruhusiwa kupiga huo mpira, anavuta pumzi kuendelea kupiga hesabu zake vyema. Rushine De Reuck! Hapa ama kule, kule ama hapa. Penalti mbaya sana kapigiwa Musa Mbisa, kaishia kutazama penalti yenye mateso makubwa. Ni bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi. Ngula Rushine anafanikiwa kuchukua ule mpira. Rushine De Reuck bado anasogea juu. Rushine De Reuck anapandisha mashambulizi, anaacha ule mpira pembeni kwa Elie Mpanzu. Eli umeruka. Shomari Kapombe anaweka pasi kwa Seleman Mwalimu, mpira unababatiza. Full time, mechi imemalizika. Kilichotokea kipindi cha kwanza ndio hicho hicho ambacho kimedumu mpaka dakika 90. Nyota wa mchezo Rushine De Reuck ambaye amefunga bao la pili kwa mkwaju wa penalty, lakini kwa mara nyingine.